Usimkimbie mwanamke unayempenda sababu unakosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu unaogopa utaenda kufedheheka. Sasa nataka nikupe dawa nzuri itakayokufanya kwamba kila mwanamke utakayemwona unasema mimi naweza kumudu show zake. Na kama mwanaume huwezi kumkimbia mwanamke yeyote yule kwa sababu unaona kabisa hapa naenda kufedheheka. Sasa kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume nakupa dawa iliyokuwa nzuri sana ambayo inaweza kumaliza changamoto yako. Kila mtu huwa ameathirika kistaili yake. Sasa sijajua wewe umeathirika vipi. Yupo mtu ambaye anaweza kushiriki mara ya kwanza akashindwa kurudia tena mpaka siku nyingine ama baada ya masaa machache. Anaweza akashiriki ile raundi ya kwanza akakaa mpaka nusu saa ama lisali moja, ndiyo akapata tena ile hamu ya kuweza kushiriki. Na pindi atakapopata ile hisia ya kushiriki, achukui muda mrefu anakuwa amemaliza. Hilo tatizo ambalo watu wengi linawakumba. Mwingine anaweza akashiriki mara ya kwanza akakaa dakika 2 dakika 3 akajikuta hisia imekuja akashiriki tena, na akimaliza na kati dakika kadhaa anashiriki tena, lakini inakuwa ni muda mchache sana, yani hawezi kuchukua hata dakika 3 anakuwa amemaliza. Maana yake naye huyu ana tatizo pia vile vile, kwa sababu raha ya kushiriki mwenzako naye haisi kama yupo na mtu ambaye anahitaji aweze kumaliza hisia zake. Sasa kama unakuwa unamaliza wewe hisia zako, yeye hamalizi hisia zake, maana yake kwamba hapo ni kuna changamoto. Unapokutana na mtu kama huyu, anatakiwa aweze kupata tiba kwa ajili ya kuweza kumpatia dawa ama uwezo wa kushiriki kwa muda mrefu zaidi ya dakika 15 mpaka dakika 20 ili mwenzake naye apate nafasi ya kuweza kumaliza haja zake. Na kuna mwingine akishiriki hiyo moja basi ndio mpaka wiki inaisha, ama kesho asubuhi ndio anaweza akapata kitu kingine ambacho kinaweza tunaita round ya pili. Sasa hii round ya pili inakuwa sio round ya pili tena, inakuwa kama round ya kwanza, kwa sababu moja usiku moja asubuhi ndio kama unaanza upya kwa upande wake, kwa sababu hisia za mwanamke pale utakapoanza kuzichokoza basi muda ule ule uzimalize. Sasa pindi utakapokuwa umelala, maana yake sasa pale huwezi na kupata ya pili, wewe bado utakuwa unaamsha tena, alafu bado utakuwa unamwacha katika hali ngumu. Sababu zinakuwa ni nyingi, sababu ambazo zinazofanya mwanaume kupungua na nguvu za kiume, kupungukiwa na nguvu za kiume, sababu zinakuwa ni nyingi sana. Mtindo wa maisha tunayoishi, tunazungumzia masuala ya vyakula, vinywaji na vitu vinginevyo. Maradhi, katika maradhi kuna maradhi ya tezi dume, kisukari, presha na maradhi mengineyo ya figo. Ama kama ulishawahi kuumwa hernia na ukafanyiwa operation, ama ulishawahi kuumwa maradhi yoyote lakini ukatumia madawa mengi sana, hiyo pia inakuwa ni changamoto pia vile vile. Na katika mtindo wa maisha watu wapo wanaofanya masturbation, lakini wapo pia wanaokula vyakula ambavyo vyenye mafuta mengi ambavyo vyenye kuleta shida. Lakini tiba ipo, tutakupatia tiba na utakaa vizuri. Na jinsi gani mtu huyu anaweza kaathirika? Kuna uathirikaji wa namna tatu. Mwanaume anaweza kuathirika kuanzia katika homoni ya testosterone huwa inashuka, na hii inamsababisha kwamba mwanaume anakosa ile hisia ama hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia mishipa inayopeleka damu katika upande wa mfumo wa uzazi, nayo kama inakosa, kama inakuwa imesinyaa, inashindwa kupeleka ile damu ipasavyo katika mfumo wa uzazi. Hii nayo itakuwa na kusababishia kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa ama kukosa nguvu kabisa. Na misuli inapokuwa imesinyaa, maana yake kwamba unakosa ile nguvu ya kusimamisha ule uume, lakini wakati mwingine na hata kile kiume chenyewe kinakuwa kimesinyaa, kinakuwa ni kidogo sana, kwa sababu misuli tayari imeshaathirika na imeshasinyaa. Usihofu, acha nikupatie dawa ambayo itakayoweza kumaliza changamoto yako vizuri kabisa. Hebu tafuta pilipili mtama, tafuta unga wa watu, tafuta magome ya zambarau, tafuta na asali. Pilipili mtama, unga wa watu, magome ya zambarau, chemsha pamoja. Ukisha chemsha pamoja upate kama lita 2, utaipua, utachuja. Baada ya kumaliza kuchuja, weka na asali robo lita, utaiacha kwa muda mchache, lakini utaanza kutumia kikombe, glasi ya mililita 100 asubuhi, glasi ya mililita 100 jioni, kila siku. Baada ya muda fulani utaanza kuona mabadiliko yaliyokuwa mazuri sana katika upande wa ufanisi wa tendo la ndoa. Hiyo ndio tiba ambayo nimeweza kukuelekeza. Lakini pia nina tiba ambayo tayari nimeshaiandaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo.
Kama utahitaji tiba ambayo niliyoiandaa, basi unaweza ukanitafuta ili niweze kukurekebishia, ili uweze kupona changamoto yako. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku, Witch Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.